Kocha mpya wa klabu ya Yanga Charles Boniface Mkwasa amezungumza kwa mara ya kwanza na wachezaji wa klabu hiyo baada ya kuteuliwa siku ya jana Novemba 5 kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo. Mkwasa ambaye aliwahi kuifundisha klabu hiyo kwa vipindi vitatu tofauti amerejea baada ya uongozi kumfuta kazi kocha Mkongo Mwinyi Zahera pamoja na benchi lake la ufundi. Akizungumza mbele ya wachezaji hao, Mkwasa amesema lengo la kwanza la kila mchezaji anayekuja hapa ni kuhakikisha Yanga inabeba ubingwa. Ni lazima tuanze kushinda mechi zetu. Hamtachukiwa na mashabiki kama mtacheza vizuri na kushinda. Maisha yenu yatakuwa mazuri sana. Watu watakuja viwanjani na mtalipwa kwa wakati. Nyie ni wachezaji wazuri sana na mimi niko hapa kuwasaidia kulifanikisha hilo, amesema Charles Boniface Mkwasa. Kocha huyo sio mgeni katika klabu ya Yanga, kwani alianza kuchezea klabu hiyo mnamo mwaka 1979 akitokea Mseto wa Morogoro na alikuwa nahodha wa Yanga kuanzia mwaka 1986 hadi mwaka 1989 alipostaafu soka. Mwaka 1991 alirudi kuwa kocha msaidizi chini ya kocha Sile Saidi Mzirai hadi mwaka 1993 na kuondoka tena. Alirejea tena mwaka 2001 ambapo alikuwa kocha mkuu wa Yanga hadi mwaka 2002 kabla ya kuondoka kwa mara ya pili kama kocha. Baada ya hapo alirudi tena mwaka 2013 kama kocha msaidizi Hans van der Pluijm hadi mwaka 2015.